Na mwanamichezo popote ulipo, karibu kwenye Soka in Swahili, channel nambari moja ambayo inakuvutia na kukujuza habari mbalimbali za kimichezo. Tafadhali, kama hii ndio mara ya kwanza kabisa kutufuatilia, usiache kusubscribe YouTube channel hii ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo ambazo zinakuwa ni za ukweli na uhakika. Na moja taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kutokea katika kikosi cha Young Africans, ambapo kwa sasa timu hiyo inatafuta mrithi ama mchezaji wa kwenda kuirithi jezi nambari 6 ambayo ilikuwa ikivaliwa na fundi wa mpira ambaye kwa sasa ametimkia katika kikosi cha Azam FC, na mzungumzia Feisal Salum Feitoto. Kama unavyojua, tokea Feisal Salum Feitoto amejiunga na kikosi cha Young Africans, yeye alikuwa akivaa jezi nambari 6 na haikuwahi kuvaliwa na mtu yeyote. Sasa Feisal Salum Feitoto tayari ameshaondoka ndani ya klabu hiyo. Je, mrithi wa kwenda kuivaa hiyo jezi nambari 6 ni nani? Kumbuka Ally Kamwe, msemaji wa kikosi cha Young Africans, alishasema soon atakwenda kutambulishwa mrithi ama mchezaji atakayekwenda kuivaa jezi nambari 6 ambayo ilikuwa ikivaliwa na Feisal Salum Feitoto. Sasa maswali mengi yakaibuka kwa baadhi ya wanamichezo. Je, nani huyo atakayekwenda kuivaa hiyo jezi nambari 6 ambayo hapo awali ilikuwa ikivaliwa na Feisal Salum Feitoto? Sasa baadhi ya wachambuzi wakamcomment kiungo kutoka katika kikosi cha Singida Big Stars, tunamzungumzia Bruno Fernandes, ambapo mchezaji huyo ameingia katika tetezi za kuwaniwa na kikosi cha Young Africans na inasemekana huenda yeye ndio atakayekwenda kuirithi jezi nambari 6 ambayo ilikuwa ikivaliwa na Feisal Salum Feitoto. Mwenyewe Ally Kamwe alisema ya kwamba huyo Bruno sio mwenyewe wala Yanga bado hajaingia katika rada za kutaka kumhitaji, ila kuna mchezaji mwingine ambaye yeye ndiye atakwenda kuivaa hiyo jezi nambari 6 ambayo ilikuwa ikivaliwa na Feisal Salum Feitoto. Pia maswali mengine yanaibuka, je, huyo atakwenda kuivaa jezi nambari 6 atakuwa anafanya yale mambo ambayo alikuwa akiyafanya Feisal Salum Feitoto? Maana kama unavyojua Feisal Salum Feitoto ni mchezaji fulani hivi mwenye high performance, na pia katika klabu ya Azam FC pia Fei amepewa jezi nambari 6, umeona? So hiyo ndio imekuwa taarifa kubwa sana ya kimichezo. Je, nani mrithi wa kwenda kuivaa jezi ya Feisal Salum Feitoto, jezi nambari 6 ndani ya kikosi cha Young Africans, ambapo mpaka sasa bado haijafahamika, bado haijajulikana nani atakwenda kuivaa hiyo jezi nambari 6 ambayo hapo awali ilikuwa ikivaliwa na Feisal Salum Abdalla, umeona? Bruno Fernandes, wachambuzi wengi sana kutoka hapa nchini Tanzania wamekuwa wakimtaja huyu huenda ndiye ataenda kuirithi jezi ya Feisal Salum Feitoto nambari 6 ndani ya kikosi cha Young Africans. Na pia Ally Kamwe alitoa ofa kwa mchambuzi yeyote, mwanahabari yeyote ambaye atakayeweza kumtaja huyo mchezaji ambaye anakwenda kuivaa jezi nambari 6 walau jina la kwanza, basi Ally Kamwe alisema kwamba ataacha kibarua chake ndani ya kikosi cha Young Africans. Umeona? Kama ulifuatilia michezo jana saa 1 usiku kupitia Wasafi TV, nadhani Wasafi FM, nadhani kama ulisikia pale alikuwa anakiongea Ally Kamwe alichokuwa akisema, nadhani ulisikia. Umeona? So hiyo ndio imekuwa taarifa kubwa sana ya kimichezo kwa sasa. Tafadhali nifuatilia Soka in Swahili ili usipitwe taarifa zetu zote za kimichezo ambazo zinakuwa ni za ukweli na uhakika. Nikwambia thank you and bye bye. Nifuatilia Soka in Swahili.